Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika ibada ambayo Muislamu anatakiwa aichukulie tahadhari ya juu sana ni ibada ya swala, kwani hakika ibada hii haifanyiki bila ya mtu kuwa tahara, hasa kwa kina dada, kwani wao wana mambo mengi sana yanayohusiana na masuala ya tahara. Katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema jaat Fatimatu binti Abi Hubeishi ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja Fatima mtoto wa Abi Hubeish kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakalat, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni mratu ustahadhu fala athur, mimi ni mwanamke ambaye napata damu moja kwa moja wala sitohariki. Yani anapata damu ya istihadha. Istihadha ni damu ambayo ni ya kimatatizo, sio damu ile ya hedhi. Afaada salati, je niache kuswali? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la, usiache kuswali. Innama dhalika irku, kwani hakika hiyo damu unayoiona wewe ni damu ya mshipa, ni damu ya maradhi, sio damu ya hedhi. Walaisa bihaidhi, wala hiyo sio damu ya hedhi. Faidha aqbalat haidhatuki, utakapokuwa umefikwa na wakati wa hedhi yako, fadai salati, wakati huo ndio utaacha kuswali. Wa idha adbarat faghsili anki dama, na utakapokuwa umemaliza ile hedhi yako utaoga, kisha utaosha hiyo damu. Thumma salli, kisha utaendelea kuswali. Qala, akasema Fatima, wakala abi, na akaniambia mimi baba yangu, thumma tawadhi likulli salati, kisha tawadha katika kila swala, hatta yaji dhalika alwaqt, mpaka ukujie tena wakati kama huo wa hedhi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi yenye mafundisho muhimu sana, hasa kwa dada zetu. Kuna baadhi ya wanawake ambao huwa wanapatwa damu za mara kwa mara, wanatokwa na damu kila wakati. Hii inaitwa damu ya istihadha, yani hii sio damu ile ya period, sio damu ya hedhi, hii ni damu ya matatizo. Inapokuwa inakutoka damu ile, haikuzuilii wewe kuswali. Ikifika ule wakati wako unaojua kwamba huu ndio wakati wangu wa period, na damu ya period kwa kawaida inajulikana damu ya hedhi kwa uzito wake, kwa rangi yake, kwa harufu yake, ni tofauti na damu hii ya istihadha. Kwa hiyo wakati utakapokuwa umepata damu yako kama damu ya period, wakati ule utaacha kuswali, lakini itakapomalizika tu wakati ule utaoga, utatawadha na utaendelea kuswali kama ile damu ya istihadha ambayo ni damu ya matatizo inaendelea kutoka. Ikifika wakati wa kuswali, nenda kajioshe, weka pad, tawadha, endelea kuswali, wala usijali kama kuna kitu kitatoka wakati wa kuswali kwako. Hapana, swala yako itakuwa ni sahihi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.